Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako. Mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi miwili. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
E bwana, ujue sakata la Mudathir Yahya Abbas ambaye amekuwa akilishikilia sana, yani ambaye analishikilia sana ni bwana Ahmed Ally. Ahmed Ally ndiye amekuwa akilikamatia, yani akilivalia njuga swala la Mudathir Yahya Abbas kufungiwa na bodi ya ligi. Ni jambo ambalo kimsingi kweli ni watani wa jadi Simba na Yanga, lakini kuna vitu Ahmed Ally huwa anakosea, sema watu hawamzingatii kwa sababu wanajua hajui. Yani shida, yani faida ambayo Ahmed Ally amekuwa akiipata ni hiyo tu kwamba watu hawamzingatii kwa sababu hajui, lakini kimsingi anakosea kwa sababu bodi ya masaa 72 inafanya kazi kila siku na inajua wajibu wao. Bodi ya masaa 72 inatekeleza mpango kazi na mkakati wao. Bodi ya masaa 72 inajua nini ifanye kwa wakati huo. Kwa hiyo niseme tu kwamba Ahmed Ally anachokifanya ni kutengeneza uhasama ndani ya klabu ya Yanga, jambo ambalo litamkosti yeye kwa sababu anapambana na timu ambalo lina watu wa mpira wengi sana na wanajua majukumu yao wengi sana. Sasa hicho ndicho ambacho pengine kinaweza kuja kumponza hata katika kazi zake, kwa sababu unakuja kuambiwa sasa Young Africans amefanya tukio ambalo kimsingi linaweza likamuumbua hata yeye, linaweza likamuumbua hata Ahmed Ally. Sasa moja kwa moja Engineer Hersi yeye kasha kuja na neno baada ya ile Ally Kamwe ambayo Ally Kamwe alisema kwamba wao hawapingani na bodi ya ligi, ila wao watapingana na maneno ya bodi ya ligi kufanya matukio au kufanya uamuzi kwa kupitia maneno ya watu. Hilo ndo swala ambalo Young Africans litawachachua na kuwafanya na wao wasimamie msimamo, kwa sababu inaofanya kazi ni bodi ya ligi na sio watu na sio maneno ya watu. Kwa hiyo katika hilo hawapingani, lakini wanapingana na maamuzi ambayo yatatokana na maneno ya watu. Tunakumbuka kwamba Young Africans kama Young Africans wameshavuka hatua ya robo finali ya CRDB. Young Africans pia wamefanikiwa pia kuongoza ligi mpaka hivi sasa wakiwa mbele kwa alama 8. Sijui unaelewa hapo. Kwao ni kazi kazini, mziki mzikini. Jambo lingine ambalo linawafurahisha Young Africans ni kwamba wanaendelea kucontrol ligi ya Tanzania pamoja na kuwa na fitna nyingi ambazo wanawekewa, lakini bado wanaendelea kuonesha why are the biggest club in the world. Ni kwa nini wao ni klabu kubwa duniani, lakini pia Afrika kwa ujumla. Kwenye level yao wanafanya kazi vizuri sana. Sasa mwisho wa siku Engineer Hersi anasema kwamba sisi tupo pamoja na wale wote ambao wanaikandia Young Africans, wanasema haina hichi na hichi, lakini tunaamini kwamba Young Africans ina quality kubwa kuliko klabu yoyote hapa ndani, na tunaamini Young Africans itaendelea kufanya bora na itawaumiza wengi mpaka pale ambapo tutasema it's enough than enough, kwamba inatosha, na hili litaleta mkanganyiko mkubwa sana. Mimi naamini kwamba watu wengi hawajui ubora wa Young Africans upo wapi. Walio wengi hawajui ubora wa Young Africans upo wapi. Walio wengi wanafuata mkumbo kuisakizia Young Africans matukio ambayo hayawahusu. Kwa hiyo kwa mujibu wa taratibu zao na mipango yao ambayo Young Africans wapo nayo, wanaamini kwamba upo muda utafika maji na mafuta yatatengana. Kwa hiyo acha watu waseme, wajisahau au wazisahau timu zao, yeye engineer akija atapita kama kimbunga, na akipita kama kimbunga ukumbuke Yanga bingwa. Yaani ndicho ambacho yeye anakiamini na anakifanya kwa kuamini kwamba inaweza kuwa na.